Nimesema nafasi ya adui zako katika kuinuliwa kwako kama Mkristo, katika kubarikiwa kwako kama Mkristo, katika kustawi kwako, katika kufikia hatima yako kama nani? Mkristo, mtu aliyeokoka. Je, maadui zako wana nafasi gani? Watesi wako wana nafasi gani? Wanaokuchukia wana nafasi gani? Wanaokubeza wana nafasi gani? Wanaokuwazia mabaya wana nafasi gani? Biblia inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa. Kwa hiyo maana yake ni Mungu kuna mema anakuandalia, kuna baraka anakuandalia, kuna mafanikio anakuandalia, kuna kuinuliwa anakuandalia, kuna utukufu anauandaa. Wapi? Mbele yako. Kwa maana ni kwamba kama leo uko hapa, pale unapoelekea kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu bado anaziandaa, anaziandaa, anaziandaa mpaka pale muda utakapofika ukutane na nini? Na baraka. Lakini cha ajabu kwamba hizo baraka utaenda kukutana nazo machoni pa wale wanaokubeza, nao lazima wawepo waone. Yaani wale wasio wanaokusema wewe huna Mungu, hujaokoka, wanatakiwa waendelee kuishi. Mungu awape miaka mingi, Mungu awape afya njema, Mungu awape tena kuyaona mema yako, ili siku ile Bwana akishamaliza kuandaa meza akakuketisha pale. Biblia inasema atakuketisha pamoja na wakuu, wale wakuu wa watu wao. Haleluya! Ili akikuketisha pale mezani, wewe siku hiyo, Biblia ya Kiingereza inasema siku hiyo utaketishwa kama mgeni rasmi, kama mgeni wa heshima. So unaona watu wanasema mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kukaribisha sana. Yaani anapoongea anaongea kuonyesha sura fulani ya bashasha, kuonyesha furaha na tabasamu, ku appreciate mgeni rasmi kuja. Haleluya. Si kama mnaelewa nyinyi watu wa Mungu. Nimesema nafasi ya adui zako, nafasi ya watesi wako, nafasi ya wanaokudharau, nafasi ya wanaokuinukia, nafasi ya wanaokusema vibaya ikoje kwenye kuinuliwa kwako? Ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Wana nafasi gani? Kibibilia hawa watu ni sehemu ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho hawa watu ni sehemu ya mafanikio yako, ni sehemu ya kuinuliwa kwako. Hawa watu ni daraja lako. Haleluya. Hawa watu ni watumishi wa Mungu.